One kwa mfano, huwa siwezi kumsahau msaidizi aliyetokea Kenya kuja kusaidia na usaili. Sasa na mabavu yangu yote yale ya kutokupenda kunyanyaswa au naona katika hali kama mushkil lakini nafanya vizuri, anakuita pembeni na kuambia, unajua mimi sijawahi kusikia mtu ambaye hajawahi kutangaza anatangaza kama wewe. Kijana tulia. Tulia, hii kazi unastahili wewe. Alafu ni unashtuka, huyu nani vipi? Kwa hiyo mbali unakwenda kule unakuta magumashi lakini umetulizwa. Kwa hiyo huo ni mfano mzuri nakwambia.
Ndio.
Kuna watu fulani tu wanajitokeza katika maisha ambao wanakuweka sawa. Ni muhimu sana kusikiliza ushauri.
Sana. So radio, ulijikutaje radio?
Actually mimi Zimbabwe kwa sababu ya upweke nilikuwa nasikiliza sana radio. Nilikuwa ni msumbufu sana kwenye Radio 3 Zimbabwe.
Unapiga simu?
Oh, wanajua kabisa. Tena Zimbabwe mimi nilikuwa siitwi Taji.
Ulikuwa kama Chesco wa matunda.
Hao watu muhimu wewe, watu muhimu sana yani.
Sana.
Wana upendo thabiti sana na mimi nilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ikanifanya nipende kufuatilia mziki, maisha ya wasanii, nasoma. Unajua wenzetu walikuwa labda mpaka leo ni dunia ya pili karibu na ya kwanza. Kwa hiyo mazingira ya maisha kule yalikuwa kama Ulaya vile. Niseme ukweli. Kufuatilia mambo ya Ulaya ilikuwa ni ndio maisha yaliyopo.
Ndio.
Kwa hiyo niliporudi Tanzania nikajikuta sina sehemu ya miongoni mwa vijana wenzangu Keko na nini.
Umerudi nyuma yani.
Actually nirudi nyuma zaidi ya miaka labda 20.
Du.
Kweli kabisa. Tulikuwa katika hali sio nzuri sana miaka ile ya 80 mwanzoni. Kumbuka Tanzania ilikuwa imetoka kwenye vita miaka ya 70, 80, 79, 80.
Yeah. Ya Uganda ile, right?
Ndio, tulikuwa tuko hali mbaya sana. Mimi nimeamua kurudi miaka 4 baadaye. Ilikuwa sio hali nzuri kabisa. Watu, mazingira, kila kitu kilikuwa duni sana. Tulikuwa nchi duni sana miaka ya 80. Kwa hiyo mama ndo aliyeniandikia barua ya kuomba kazi. Na wakati huo nimerudi na kwenda Ilboru na nilikuwa nacheza sana basketball. Kwa hiyo umiseta zile sirudi nyumbani. Mimi nadhani miaka yangu yote ya shule nilikuwa narudi nyumbani labda wiki moja namsalimia mama naondoka.
Me too.
Kweli eh? Yes. Kwa hiyo sikuwa na wafahamu watu wengi, uelewa sana uchumi unaendaje, lakini uchumi ulianza kufunguka na Mheshimiwa Mwinyi, Rais Mwinyi mstaafu Alhaji. Na kufunguka huko, ukisoma kitabu cha Mheshimiwa Mengi, mimi najiona nilikuwa naingia vipi hatimaye kwenye himaya yake ya IPP. Alikuwa anaanza biashara, anafungua media house, alafu sisi tukawa wa kwanza. Kwa hiyo nikisoma kitabu chake najiona katika historia na mimi nilitokea vipi. Kwa bahati.
Kulikuwa kuna mention yako pale kwenye kitabu chake?
No, I don't think so.
Okay.
Nimekwenda hali ya fulani alafu nimeacha.
Okay.
Nimepause kidogo.
All right.
Kwanza mtu kakichukua. Na najua nitakipata tena, nitaendelea kwa sababu kinanifundisha mambo mengi sana. Najisikia fahari niliweza kufanya kazi naye na kuwa na mguso naye wa moja kwa moja. Lakini mama aliniandikia barua. Alikuwa anaandika barua nyingi sana, Umoja wa Mataifa, sijui wapi.
Wakati yuko ndani Taji?
No, ameshatoka.
Alitoka baada muda gani, sorry?
82 hivi alikuwa ameshatoka.
Na hicho kitendo ambacho alikifanya kilitokea miaka gani?
Miaka ya 70 mwishoni, tuseme 77, 78, tuseme haswa 78, 78, 79 hivi.
Okay, all right. All right.
Kwa hiyo alikuwa kama na miaka labda 5 hivi katika hali ya kwenye kifungo cha aina fulani.
Ndio. Kwa hiyo alikuwa anakuandikia barua?
No, hapana, nilikuwa
No, yani ulisema yeye ndo alikuwa anaandika barua ambazo zilikuwa zinafanyaje?
anaandika barua za maombi ya kazi kwa ajili yangu mimi.
Kwa ajili yako wewe.
Nimemaliza form 6 na nimeenda chuo cha diplomasia, alafu nataka tu sasa kwa kidume mtaani.
Ndio. Yeah.
Akaona huyu hapa ataniletea wajukumu mapema sana, ngoja nimtafutie kazi. Kwa hiyo hiyo nikajibu, na ilikuwa ni IPP na simjui Mengi, sijui kwamba ni kitu. Yeye alikuwa anaona fahari, ananiambia nenda hii kampuni ya mtu tajiri. I'm like, wow. All right, sawa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nimefika kule, ndio huyo sasa Mkenya ananiambia mbona una uwezo mkubwa wewe
Hapo from calling the radio to.
Zimbabwe huko.
Eh. Haujawahi hata kukaa kwenye microphone.
Kumbe na kipawa.
Yeah.
No. Kumbe na kipawa. Mimi nilikuwa kwenye microphone, nilikuwa naimba, nilikuwa na rap, nilikuwa na dance Zimbabwe.
Wacha. Tuendelee.
Ndio. Yaani nadhani ningebaki Zimbabwe ningekuwa labda niko kwenye movies, entertainer, ningekuwa Ningekuwa kwenye burudani. Maanake nilikuwa niko deep sana na nilishiriki mpaka nini kwenye kama extra kwenye filamu ya Quatermain, Allan Quatermain. Kama unazifahamu hizo, zitafute basi, utazifurahia sana.
Okay.
Walikuja kushoot location Zimbabwe, tukachaguliwa na mimi nikapata nafasi.
Inaitwaje?
Ni Allan Quatermain.
Allan Quatermain.
Filamu za Allan Quatermain ni kama Indiana Jones za awali.
Yeah, I was gonna say.
Sasa hiyo story hiyo siku hiyo wakati huo ilikuwa inazungumzia Queen of Sheba. Kwa hiyo.
Oh, there's